Ukuaji wa wachezaji wetu wa Tanzania hawakui katika mazingira sahihi, kwa sababu ukiangalia, ndio maana tunaishukuru sana TBL kwa kuleta kampeni hii, kwa sababu itakuwa ni fursa pekee na nzuri zaidi na rahisi kwa wachezaji wetu vijana ambao wako huko mtaani. Unapoletwa sehemu kama hii, wanahabari wapo wanawaangalia mambo ambayo wanafanyiwa, wanaanza kukaa kempu nzuri kama hivi tumeweka kule Bahari Beach, leo tunahamia Avic Town. Kwa hiyo kwa kupitia, mwanzoni utaratibu ulikuwa sio sahihi, lakini kwa kupitia kampeni hii ya Tanzania Breweries, kwangu mimi naona ni fursa na eneo sahihi la wachezaji kutoka kwa urahisi kuliko ilipokuwa hapo awali. Kwa hiyo jukumu langu au rai yangu kwao ni kuona kama kuna watu wengine au kampeni hii iwe endelevu, kwa sababu itaisaidia hata nchi na vilabu vyetu vya hapa Tanzania kupata nafasi ya kuwaona wachezaji wenye vipaji kwa urahisi kupitia kampeni yetu hii ya Safari Lager.
Tulianza Safari Cup muda mrefu, tulianza mwaka jana. Tulizindua mwezi wa 10 kampeni hii yetu ya Safari Cup. Lengo kubwa lilikuwa ni kutafuta vipaji za wachezaji wa mpira. Na safari hii kama ulivyotangulia kusema imekuwa ni ya muda mrefu kidogo, lakini ilikuwa ina mchakato mkali. Tulianza kwa kufanya scouting, tukapitia kwa makocha wetu ambao wametoka kutajwa hapo, walitusaidia kwa kweli kuwatambua vipaji hivi na walizunguka katika mikoa mbalimbali. Lakini labda kabla sijaongea zaidi, tarehe 29 kutakuwa na wasanii wa hapa hapa nchini. Harmonize atakuwepo pale kuleta entertainment nzuri sana, lakini cha ziada pia tumeleta international artist. Tunamleta Koffi Olomide ambaye atakuja hapa kuja kuleta burudani. Kwa hiyo tunatarajia kabisa kwamba siku hii ya tarehe 29 kutakuwa na Watanzania wengi ambao wanajitokeza. Wao wanaopenda mpira na wanaopenda muziki, wanaopenda Safari Lager, kutakuwa na kila mtu atakayekuja pale ataweza kupata burudani ya aina yake. Kwa hiyo si ya kukosa hii tarehe 29 mwezi wa 6 pale Benjamin Mkapa.
Ali, nimeona umetikisa kichwa uliposikia Tembo
Mtu wetu huyo shehe.
atakuwa sehemu ya kilele cha ili tamasha ya tarehe 29 mwezi Juni pamoja na mzee wapenzi wa Sebene Koffi Olomide will be in town as well. Kwa upande wako kama mkuu wa mawasiliano wa Young Africans, unatuambia nini kuhusiana na hili jambo especially tunapoelekea kwenye kilele? Kwa upande wa Yanga mko excited kwa kiasi gani na mmejiandaa vipi kuelekea kwenye hiyo mechi ya kuwapa experience vijana wetu 22 kutoka kwenye mchakato wa Safari Lager Cup?
Asante sana Shaffih Dauda. Kabla ya kujibu swali lako la msingi, kwa naangalia upande wako wa kushoto hapa umeniwekea maji. Wewe upande wako wa kushoto umejiwekea, sijui ni bahati mbaya au ulidhamiria. Lete vitu bwana Shafii. Kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza sana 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 Safari Lager kwa project hii ambayo wamekuja nayo. Ni project ambayo binafsi naona inakuwa na faida kubwa zaidi tu ya kusaidia vipaji vya vijana. Of course, kwa picha kubwa inaweza kuonekana tunasaidia talent, lakini ina faida kubwa pia hata kwa tasnia ya football kwa ujumla, kwa sababu ngazi ya vilabu ni sehemu ambako unahitaji sana vijana wengi wenye vipaji uweze kuwatumia. Na project ambayo wameifanya ndugu zetu hawa, klabu nyingi inashindwa kuvifanya. Of course, kuzunguka kanda zote hizo kwenda kutafuta talent ni kazi ambayo mara nyingi klabu nyingi huwa zinashindwa ku afford. Sasa hii ni platform ambayo imefanyika na tayari vijana hawa ambao nimepata kusikia hapa wamepita kwenye mikono ya magwiji wa football. Ona kaka yangu Mrisho Ngassa yuko hapa, mzee wangu Chambua yuko hapa, Coach Julio. Hawa ni magwiji wa football ambao wanajua ni product gani ya kijana inahitajika kuja kwenye level ya juu ya football. Kwa hiyo kwa hilo tuwapongeze. Lakini pia kwenye level ya taifa, Shafi, tuna timu nyingi za vijana ambazo tunahitaji zifanye vizuri kwenye ngazi ya taifa pia. Kwa hiyo naamini pia ni platform nyingine ambayo level zetu za vijana kuanzia under 20, under 23, hii ni pool nyingine ambayo wanaweza wakachukua vijana na kunufaika nao. Kwa hiyo Inaanzia kwenye level ya mchezaji mmoja mmoja kwa maana ya career yake, lakini pia kwa club level tunanufaika na huu mradi, lakini pia taifa linakwenda kunufaika pia na huu mradi ambao umefanyika. Kwa hiyo ni wapongeze sana kwa hilo, na sisi Young Africans kwa sababu biashara yetu kubwa ni mpira. Biashara yetu kubwa kabisa ni mpira, hivyo tuna furaha kubwa kushirikiana na Safari Lager kwenye project hii kwa sababu inakwenda kutusogeza karibu na vijana ambao watakuja kunufaika pia na klabu yetu ya Young Africans, na sisi tutanufaika pia na hivyo vipaji.
Na brand ya bia Safari Lager imekuwa maarufu sana hapa Tanzania na si mara ya kwanza inajihusisha kwenye masuala ya michezo.
Yeah.
Miaka ya nyuma Taifa Cup kama unakumbuka waliibeba kwa kiwango kikubwa sana. Leo hii tukizungumzia maendeleo ya ligi yetu hatuwezi kuacha kuwataja Safari Lager kama pioneer, wale watu wa mwanzo kabisa walioona umuhimu wa kuwekeza kwenye ligi yetu. Ujio wao tena unahisi unaleta athari gani chanya kwenye maendeleo ya michezo kwa ujumla wake?
Tena ujio huu na mimi ndio ujio sahihi zaidi kwa opinion yangu, kwa sababu mwanzoni of course walikuwa kwenye ligi tayari ipo kwenye level kubwa, lakini sasa hivi wamegusa kule ambako tunasema ndio mizizi ya football inabidi ianzie, mahala ambako tunahitaji kutengeneza vijana wazuri kuja kunufaika nao baadaye. Kwa hiyo huku ambako tulikuwa tunalalamika vijana hawaandaliwi, hawafanywaji, ndiko ambako brand hii ya Safari Lager imekwenda kujikita pale. Kwa naamini effort ambayo imefanyika kuhakikisha wamezunguka mikoa yote hiyo kutafuta hawa vijana, na mimi naamini zaidi mikono ya hawa magwiji ambao imetumika kuwapata hawa vijana. Kwa naamini impact yao sasa hivi itakuwa kubwa na yenye athari ya muda mrefu, kwa sababu kijana atakayetokana na project hii huyu tunategemea atakaa kwenye career miaka isiyopungua 10. Kwa hiyo athari ambayo wanatengeneza sasa hivi ni athari ya muda mrefu, athari ambayo itainufaisha taifa kwa kipindi kisichopungua miaka 10. Kwa hiyo sasa hivi wamegusa pale ambako wadau wa football tulikuwa tunapahitaji.
Okay, asante sana Ali Kamwe, sijawahi kuwa na hofu juu ya majibu yako. Pam, narudi kwako. Umetuambia Harmonize, Koffi Olomide watakuwepo kuchagiza kilele cha hii kampeni tarehe 29 Juni uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa Watanzania wanaotufuatilia sasa hivi, utaratibu wa kufika uwanjani utakuwaje? Kutakuwa na kiingilio au watu wataingia bure? Na kama kuna kiingilio, tiketi zitauzwaje na zitapatikana sehemu gani kuanzia lini?
Asante sana kwa swali lako. Tiketi zitakuwa, kutakuwa na kiingilio kidogo tu, kitaanzia kidogo, kutakuwa na ngazi mbalimbali za viingilio. Kikubwa ni waendelee kufuatilia peji zetu za Safari Lager, tutakuwa tunatoa utaratibu wa jinsi ya kupata tiketi na kuhakikisha kwamba kupitia waandishi wetu wa habari, kupitia media tunaweka hilo wazi kabisa. Tunatarajia viingilio kuanzia level nzuri tu ya kuanzia 3,000. Kwa hiyo tunatarajia kwamba Watanzania wengi wataweza kuingia, lakini waendelee zaidi kufuatilia mchakato wetu, tutakuwa tunazidi kutoa elimu jinsi ya kupata tiketi.